Kabla ya Prince Mpumelelo Dube kuvaa jezi ya njano na kijani kwa maana ya kuitumikia Young Africans Sports Club akitokea Azam FC, usajili wake ulikuwa na mgogoro kiasi kabla ya kutoka Azam kwenda Young Africans. Inasemekana kipindi kile Azam FC kuvunja mkataba wa Prince Dube walitaka mzigo mnono wa takriban milioni 700 hivi, na mwisho wa siku mambo yakakaa sawa, Prince Dube akaenda upande wa Young Africans na tunafahamu amemaliza na jumla ya mabao 13 kwenye ligi kuu ya NBC na hivi sasa bado anaitumikia Young Africans Sports Club. Lakini kuna taarifa ambazo zinasema Prince Mpumelelo Dube bado kuna kiasi cha fedha na kidai kutokea Young Africans kwa maana masuala ya signing fee na kadhalika na kadhalika. Lakini meneja habari na mawasiliano amepita na hizo rumors jumla jumla, kwa maana amepita na hizo fununu jumla jumla kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ahmed Ally ameweka post akisema ya kwamba na nukuu, "Wamemtapeli mwanamfalme, vita ni kubwa, mwanamfalme kachachamaa, anataka hela yake. Wadaiwa sugu wanasema hatukulipi, maana tulikulipa hela nyingi sana za kuvunja mkataba na timu ya Zaka. Mwanamfalme anaenda kushtaki Zurich." Huyo ni Ahmed Ally akimaanisha kwamba Yanga wanadaiwa na Prince Dube, lakini Yanga hawana mpango wa kumlipa Prince Mpumelelo Dube, na pengine Dube ana mpango wa kwenda kushtaki mahakama za juu zaidi za kisoka kwa maana ya FIFA. Huyo ni Ahmed Ally amelivaa jumla jumla, lakini bado Young Africans hawajathibitisha wala hakuna barua yote ambayo inatoka FIFA wala TFF inayothibitisha kwamba Prince Mpumelelo Dube ana madai na Young Africans Sports Club. Hayo ni machache yanayoendelea huko mitaani. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jadu.